Bwana, mambo vipi? Unaitazama STL Media Tanzania. Naamini uko poa kabisa, unaendelea kuifuatilia vizuri. Nikukumbushe tu kusubscribe channel hii ya STL Media Tanzania, kushare, lakini pia kuachia maoni yako, nikiwa na maana kwamba tukutane kwenye comment section. Na leo katika kipindi cha Tuongee utakuwa na Winifrida Mchome kutoka hapa STL Media Tanzania. Hivi ushawahi kukaa ukajiuliza maswali, ni kwa nini siku hizi ndoa tumeona, tumeshuhudia ndoa nyingi zikiwa zinafungwa, lakini matokeo yake ni kwamba ndoa huwa hazidumu? Na siku hizi inavyosemekana, ndoa imechukuliwa tu kama fashion, haichukuliwi kwa userious kama zamani. Ushawahi kujiuliza maswali hayo ni kwa sababu gani? Na nimekusogezea hoja chache tu ambazo nitaweza kuzizungumzia hapa, lakini pia unaweza kuachia maoni yako, nikimaanisha unaweza kuongezea hapo kwenye comment ili tuweze kusaidia na wengine waweze kupita nazo hizi. Cha kwanza ikiwa ni mojawapo ni ule uwazi. Yaani watu wanashindwa kuwa wawazi kwa wenza wao. Kukosekana kwa uwazi unapelekea hata mahusiano kuvunjika. Hii ni kwa sababu gani? Inaweza ikatokea tushashuhudia kabisa mtu ameshafunga ndoa, sawa, yuko na familia yake, lakini mwanamke, aidha mwanamke au mwanaume, alishawahi kuwa na familia kabla. Kwa hiyo anapokutana na yule mtu anashindwa kuwa muwazi kwamba alishawahi kuwa na familia, labda alishawahi kuwa na watoto, anashindwa kuwa muwazi kwa mwenzi wake. Hii inapelekea baada ya mwenzake kuja kujua kwamba sasa mbona huyu mtu alinificha hili, amenificha mangapi na ataendelea kunificha mangapi. Huwa mahusiano yanapelekea kuvunjika. Lakini vile vile nipende kuzungumzia swala la kutokuwa na uvumilivu. Let's say umekutana na mtu, mmeanza mahusiano. Maisha kikawaida kuna ile kupanda na kushuka. Labda wale watu wamekutana wakiwa na hali nzuri kiuchumi, lakini mambo yakawa ndivyo sivyo, mambo yakawa yamebadilika. Mtu anashindwa kuvumilia ile hali, labda kama ni mwanamke anashindwa kuvumilia yale maisha kwa sababu ashazoea yale maisha ya mwanzo. Maisha yakishabadilika, akishakuwa ya chini, mtu anashindwa kuvumilia. Na hili pia linaweza kupelekea mahusiano au ndoa kuweza kuvunjika. Kwa hiyo hapo cha kushauri kwenye mahusiano ni vyema mtu kuwa na uvumilivu kwa mwenzi wake, kwa sababu maisha huwa hayadumu. Maisha huwa yanabadilika. Na katika kwenye utafutaji kuna kupanda na kushuka. Kwa hiyo ni vizuri kuwa na uvumilivu kwa mtu wako ili kuepusha mahusiano kutokuvunjika. Lakini vile vile jambo la tatu ambalo unaweza kulizungumzia, hivi ushawahi kuona kwamba kuna watu wengine mahusiano yanaweza yakavunjwa na ndugu? Ni mara ngapi unayetazama ushawahi kushuhudia labda mahusiano yamevunjika kutokana na ndugu? Watu wanaanza maneno, huyu mwanamke hatujampenda, sijui kapande kashuka. Mtu anashindwa kujua kwamba ni, yani watu wenyewe wanaelewana, wanaishi maisha yao, lakini sasa ndugu inafikia mahala ambapo wanaingilia yale mahusiano. Kwa hiyo hata ndugu pia inaweza ikawa ni chanzo cha mahusiano au chanzo cha wanandoa mahusiano kutodumu au kuvunjika. Lakini pia swala ambalo linaweza likapelekea mahusiano au ndoa nyingi kuvunjika ni ile mahala mtu amekaa na mtu ile kuanza kuchokana kwamba huyu ana udhaifu fulani, umekaa na mtu unaanza kujua huyu ana madhaifu fulani, mume wangu ana madhaifu fulani, mke wangu ana madhaifu fulani. Kwenye haya maisha kila binadamu ambaye ameumbwa na Mungu, hakuna mtu ambaye amekamilika. Kila mtu anakuwa na dosari zake na uzuri wake. Kwa hiyo ifikie mahali tujue ambapo huyu ambaye unamuona ni mbaya leo, sawa, ukaenda ukaanzisha tena mahusiano au ndoa na mtu mwingine, huyu ambaye unaweza kuanzisha naye mahusiano sio kwamba na yeye ni mkamilifu. Ana dosari lake au ana matatizo yake na yeye, ambayo itafikia mahali utaanzisha tena mahusiano utasema mbona kama mambo ni yale yale. Kwa hiyo cha msingi au cha kuweza kuwashauri ni kwamba tujifunze ile kuvumiliana, kwa sababu hakuna aliyekamilika. Hakuna aliyekamilika, lakini pia tuwe wavumilivu kwa wenzi, lakini pia kwenye ndoa kunahitaji kuwa mtu awe muwazi. Uwazi unasaidia kuepusha mambo mengi sana.
E bwana, ulikuwa unatazama STL Media Tanzania. Achia komenti yako hapo, lakini pia usisahau kusubscribe STL Media Tanzania ili habari hizi kabambe zisiwe zinakupita. Ulikuwa nami Winifrida Mchome kutoka hapa STL Media Tanzania. Bye bye.